Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Niko na Sheikh Khalifa na tuko hapa kwa minajili ya kuhudhuria kwenye kongamano ambalo lengo lake ni kuja kumzungumzia mwanamke na uongozi. Je, Sheikh Khalifa, utatuambia nini kuhusu masala kama haya ambayo yamefungamana na mwanamke na uongozi?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika tunapokuwa hapa tukitaja wanawake kuhusishwa katika uongozi wa mashirika ya Kiislamu ama katika uongozi mwingineo, sisi kama Waislamu hatuwezi kuzungumza jambo lolote nje ya Uislamu. Kwa shauri maisha yetu yote, uhai wetu, mauti yetu, kila jambo letu ni Uislamu. Tuangalie manabii, kwa sababu nafikiri fursa hii umenipa ni ya dakika kidogo. Tuje kwa Nabiyullahi Zakaria alayhi salam. Nabiyullahi Zakaria alimwambia Mwenyezi Mungu, kwa hakika umenipa mtoto na ni mwanamke, na mtoto mwenyewe si mwanamume, na wewe Allah unajua kwamba inni wada'tuha untha wa laysa dhakaru kal untha wa inni samaituha Maryam, mimi nimepata mtoto na ni wa kike, na mtoto wa kike halingani. Kwa hivyo hili jambo tusilazimishe kufanya sawa mke na mume. Mke na mume mbele ya Mwenyezi Mungu ni sawa, kwamba ni viumbe wameumbwa, lakini kidaraja na shughuli nyinginezo ni tofauti. Leo kuna watu wanapigania, wanataka kufanya mwanamke awe kadhi. Mwanamke mwenyewe haolewi bila ya idhni yake na idhni ya walii wake. Na mwanamke ikiwa yeye mpaka apatiwe idhni na walii wake, na mtu ambaye kwamba hana wali, tuseme umemsilimisha mtu ameingia katika Uislamu, mwanamke wataka kumuoa yule, taban walii wake huwa ni kadhi. Leo kadhi iwe ni mwanamke, atatoa vipi wilaya na yeye tayari ni mwanamke, ambapo kwamba yeye mwenyewe hawezi kujitolea idhni bila ya walii wake? Kwa hivyo sisi tukizungumza masuala ya mahakama ya kadhi, hii ni dini. Na tuangalie Mwenyezi Mungu alimleta nabii wowote mwanamke? Hakuleta nabii mwanamke. Tuangalie mitume na mtume wetu wa mwisho aliwahi kumtawazisha mwanamke wowote katika wake zake? Walikuwa wanazuoni, tena wanazuoni wa kikweli kweli, wanaume wakienda kuuliza masuala kwa wao, waliwahi kuwa makadhi? Ukiangalia tarehe hakuna, si tabiina wala si tabi'i tabiina. Tusianze kupotosha na kuharibu dini kwa kuleta demokrasia na Uislamu vitu tofauti. Tusichanganye demokrasia na Uislamu. Leo mwanamke katika mila ya Kiislamu haadhini, adhani tu ambalo kwamba tuliona si jambo kubwa, lakini hujasikia. Na tangu wakati huo wa Mtume hakuna mwanamke alikuwa muadhin wala hakuna mwanamke alikuwa imamu. Kwa hivyo tusiharibu dini kwa kupotoshwa na mambo ya demokrasia tukaweza kuharibu dini yetu. Kwa hivyo tufuate misingi ya dini. Kwa ufupi, hiyo nakueleza kwa ufupi, lakini kwa urefu ni mengi. Wengine wanachukua mifano ambayo kwamba haingiliki akilini. Sisi katika Uislamu hatujawapinga wale wanawake ambao kwamba ni mawakili au wanawake katika mahakama za kawaida. Kuna hizi mahakama za kawaida za mambo mengi, kuna mahakama za ardhi, kuna mahakama za viwanda, kuna nini ya neema na kadhalika. Sisi haya, lakini mambo ya Uislamu tusiuharibu, tufuate dini kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema.
Na mtazamaji mpendwa, hayo ni baadhi ya mengi ambayo tumeweza kuyazungumzia katika kongamano letu. Insha Allah, kila tukipata muda tutakuwa tukikujulisha kidogo kidogo. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.